Macha, jana umekosa bonge la dili, yani bonge la dili. Jana umechomoka tu pale. Akaja yule jamaa yule shoti shoti yule, Bwino boy na kisimu chake. Oya, niuzie 40,000 iko. Nikasema da! Simu namuuzia nani sasa hivi hapa? He, nimekaa kidogo amekuja mademu hao watatu washamba washamba hivi. Tunataka simu 80,000. Nikasema hapa hapa, nikapiga ile simu. Nikachukua 40,000 yangu nikaweka mfukoni. Naenda kumpa ile 40,000 akasema mwanangu chukua 10 hiyo hapo. Nikasema zali si ndio hili? Alafu mwanangu, mbona sikuelewi? Alafu fanya unitembezee basi, maana naona unavuta mwenyewe mwanzo mwisho.
Bwana, ikitu kali kijaba yani. Mzigo uko vizuri. Sasa unataka usambaziwe umekaa huko bwana, karibu na mlango, usisogee kwa huko. Wewe choka kwa huko.
Hata hapa hapa inavutika. Ah, awe niache Macha. Vipi lakini unazingua? Mpaka tuvutane vutane.
Basi poa baridi. Baridi.
Nakuja tu hapo taratibu, tunakuja tunaongea, unanipa na
Kausha. Sababu baba leo unaongea sana afu naona kama vile miwangi miwangi katika akili zangu naona maneno mengi na nini.
wewe unazingua, umeshavuta kidogo. Huko kama umesizi hivi.
Huko. Wapi kitu? Jenda kwa sura yako ile didi au sio bwana, hizi nywele zako hizi.
Ah, ushaanza kuzingua bwana wewe.
Kama bobu, kama mbale bwana wewe.
Umeshanichukulia mimi kigoli au sio?
Sina maana hiyo.
Sasa
Afu hii pesa mimi nimeielewa kijama kwa sababu una paja zuri.
wewe Macha unazingua. Acha kuzingua mwanangu. Macha, nikaushie basi. Macha nikaushie bwana.
Nikapita kati mazima kibaruti babu, huwezi amini, ushanielewa? Maskari wakawa wanakimbia, wananikimbiza mimi tu. Wananikimbiza mimi tu. Kufika mbele nikaacha chocho la kwanza, nikaacha chocho la pili, ndio mpaka natokea hapa. Huku usiende ndugu yangu, watakukamata.
Tulia basi, mbona mapepe kibao? Tulia kwanza. Dogo Janja yuko wapi?
Na nani? Jojo. Jojo mimi sijaonana naye tangu asubuhi leo.
Afu usilete mapicha picha dakika za mwisho dogo sana kuja maskani kuja kuchukua kusha anasema anaenda kula naye.
Hey, kweli, kweli. Alikuja maskani akaniletea tu dawa, ndio hizi zilizo kwa mfukoni hapa. Umeelewa vizuri? Ameniletea dawa hizi tatu. Alivyoondoka yeye tu maskari hao. Mzee, alivyoondoka yeye tu maskari hao. Eh bwana, mdogo wako ana Mungu.
Sikia sasa. Tulia, relax, polite, vimba. Hizo mngende mwenzako mwisho wa siku atakuja atakutia kitanzini afu mwisho wa siku ukafeli.
Kweli.
Au sio?
Kweli.
Relax.
Yeah. Yeah.
Haipigwi babangu.
Ah, asante Mungu.
Namba.
Okay.
Tozi Kasanda. Naona leo mkanga yani ile vagle mai uongo. Vipi? Oya. Wewe mbona kama uko sawa?
Wewe potezea tu bro.
Nipotezee vipi wewe? Unachukulia mimi ng'ang'andi au? Napotezeaje sasa? Wakati nakuona hiyo hali sio ya kawaida.
Kama vipi potezea tu bro.
Nipotezee vipi wewe? Wewe unachukulia vipi? Mimi familia yangu sipendi hata mtu mmoja aonewe kishamba shamba. Nichane kuna mazegele gani?
Da. Macha bro. Ila sitaki bi mkubwa ajue.
Macha kakamatwa au?
Da.
Afanya nini Macha?
Macha kanibaka bro.
Oya wewe. Unasemaje wewe? Anachukulia baridi. Macha mwanangu mtoto mdogo tu mimi namwamini kama mshikaji kama mwanangu. Ile akitaka kushi anakuja maskani na polite anavimba anapojua yeye alafu leta mazalau. Oya, huyu mtoto mdogo kayatindi afu kayakanyaga. Sikiliza, kakuletea manjege kayo. Mtoto mdogo mimi namwamini ile damu moja. Haipingwi, haipingwi dadi, haipingwi, haipingwi. Mimi ndo chafu pozi. Mimi ndo muuni. Yaani umwambie kabisa kwamba mimi nitakachomfanya dunia yenyewe itajua na kijiji kizima itaelewa. Ila hii kesi tunaimaliza kibaharia. Kiuni. Wewe unataka hii kesi bi mkubwa asielewe chochote na la sijue chochote. Tunaimaliza kimya kimya, tulia. Oya, mi bendera chuma, mlingoti chuma. Kibampani haipingwi. Haipingwi dadi. Haipingwi. Haipingwi dadi, haipingwi, haipingwi. Mimi ndo chafu pozi.
Na msala nyumbani mwanangu. Na msala nyumbani huwezi kuamini ndugu yangu. Yaani mtoto wa kike yule kaingia kwenye 18 mimi nikamwona nimbake kama ulivyoniambia. Mwisho wa siku nikamaliza mambo yangu. Babu, kumbe kweli yule mtoto mwanangu sirdi sirdi vile vile mwanangu.
Ah, Macha. Ina maana unataka kuniambia kabisa yule mtoto ni Sirdi, yani ni Mariam.
Nakwambiaje mtoto Mariamu, mtoto yuko vizuri. Mtoto Sirdi. Umeelewa vizuri? Na ninavyokuambia jinsi nilivyokuwa nahangaika naye. Makelele amepiga makelele na mtaa mzima kila mmoja nadhani kashasikia. Kwa hiyo nimeona kama ameshakuwa msala. Umeelewa? Kwa hiyo ndiye kicha wangu.
Ah, Macha, ngoja. Sasa kama issue imeshakuwa hivi, kaka yake Nagwa akija kutambua hili swala itakuwaje unadhani?
Ndio maana hilo ndo naloliwaza. Babu nimetoka mbio kutoka geto mwanangu, nimemwacha peke yake geto mwanangu. Kwa hiyo nimekuja hapo mwanangu hapa nataka nisaidie jambo moja tu ndugu yangu. Nisaidie mwanangu, nipe nauli mwanangu, nipe nauli mwanangu, nataka nielekee kwa mjomba.
Jambo gani tena? Sasa bwana, cha kufanya ndugu yangu.
Mwanangu.
Wewe chukua ina unakupa shilingi 15 hiyo. Najua itakufikisha. Sasa ndugu yangu wewe kimbia.
Baridi mwanangu. Baridi mwanangu.
Maana ushakuwa msala huo. Bwana, usirudi tena ndugu yangu.
Haina noma mwanangu.
Fanya hivyo.
Poa poa poa.
Hapo hapo. Poa.
Kilangaso.
Ya, nipo ndugu yangu.
Macha iko wapi?
Ah, kikweli Macha mimi siku nzima ya leo sijaonana naye.
Kilangaso, Macha iko wapi?
Ah, brother, sijaonana naye leo, siku nzima sijaonana.
Tena umwambie anitafute. Najua likizama basi na mimi namzamisha.
Macha kashanitafutia matatizo sasa haya. Mambo gani haya? Ah.
Ndugu yangu, nimesikia yote. Labda nikuahidi kitu tu. Acha mimi niondoke. Na sitarudi tena hapa. Hata kuja kunifanyia kitu kibaya. Kweli.
Jojo! Jojo! Njoo mwanangu.
Naam.
Vipi mama, mbona sikuelewelewe leo vipi?
Sijisikii vizuri tu mama.
Hujisikii vizuri. Na yale maji kule jikoni umebandika wewe?
Maji jikoni nimebandika mimi ndio.
Tangu lini unaogaga maji ya moto mwanangu?
Nasikia baridi ndio maana nikabandika maji jikoni.
Nishaongea na babako, unatakiwa uende chuo ukasomee mambo ya catering.
Ah. Sasa bi mkubwa kozi gani hizo? Yaani kati ya mambo ya kike kike kabisa hayo. Ah. Hey, mambo ya mapishi sio hoteli. Mimi nikajua mnanipeleka VETA. Nikasomea hata ufundi gereji.
Sasa mwanangu, kazi gani hizo unazotaka? Unatakiwa mwanangu usichague kazi. Hali yenyewe sasa hivi zishakuwa ngumu. Kwa hiyo usichague kazi, na sisi tunakutegemea wewe ufanye kazi maisha yaende. Sasa tena unataka kuleta ratiba zingine kwa nini mwanangu?
Fresh baridi bi mkubwa. Sema imekuwa ghafla sana. Inabidi mnipe hata wiki hizi mbili mambo ya kujiandaa andaa nini.
Ah. Haya, nimekuelewa. Kaendelee na shughuli zako. Makubwa.
Vipi?
Baridi.
Kirasta wogo.
Kama kawa.
Nichane.
Da, nimefika hospitali nimepima ukimwi nimeambiwa sina. Magonjwa yote ya zinaa sina. Tatizo moja tu. Bro.
Tatizo gani tena naye sasa?
Na mimba.
Una mimba?
Ah.
Wewe sikiliza. Hiyo mimba chap kwa tunaitoa ni chap kwa chap kiuni chap kisela. Hamna kukaa na mimba. Nisikilize mimi. Umenielewa?
Bro, mimi siwezi kuua.
Ah. Kwa hiyo rasmi sio rasmi. Unaletea madharau sasa. Au sio? Mimi nina mikia ya mbuzi hapa kichwani.
Bro kabisa unajua mimi lasi na siwezi kuua kiumbe, ni dhambi kubwa sana.
Wewe sikiliza. Usiniletee mapicha picha kabisa. Yaani mtoto mdogo kabisa unakubali kuona mimba yake, yule mtoto mdogo mshamba kabisa yule. Alafu wewe mwenyewe unajua manjegeka, unajua kila kitu. Dingi kila siku anapiga simu inabidi uingie town uende chuo. Alafu sasa hivi unaleta mapicha picha unakubali mimba kindezi. Sikiliza, mimi ndo baba mjengo. Father house ndo nishaongea. Wewe unasemaje?
Ah. Bro, sio kama yani sitaki kutoa, sio nini, siwezi kuua mimi lasi.
Wewe unanijua kabisa mimi nikoje. Unanijua kabisa dakika zangu mbili tu, sipendi madharau. Hiyo mimba unatoa na mimi ndo nishaongea. Hiyo mimba unatoa. Mshamba nini wewe?
Mimi nauaje kisa Macha mtoto mdogo tu yule nauaje kwa mfano?
Vipi ndugu yangu?
Ah, samahani kidogo bwana.
Niambie.
Oya. Mwenye mjengo hapa yuko wapi huyu?
Ah, huyu mzee bwana kumpata sasa hivi shida kweli ndugu yangu. Yaani akiamka asubuhi saa 12, kurudi hapa ni saa 12 jioni, saa 1 ndio nampata. Sasa hivi yuko shamba.
Sasa sikiliza nikupange kitu au sio? Wewe kama utagumena naye kwa juu kwa unapokwenda, kama unabeba leo utamsikia mtu anakwenda shamba, mpe maagizo, mwambie vipi? Mjomba wako amekuja katika kijiji hiki hapa hiki anakusikilizia wewe. Kwa hiyo mimi niko hapa namsikilizia mjomba wangu ujue.
Lakini kama nilivyokuambia, kama una shida njoo saa 1 au saa 12.
Mimi natoka Chole. Sasa kutoka Chole mpaka Vianzo nafikiria hapa na hapa. Siwezi kuondoka nyumbani tena nikarudi tena hapa. Mimi namsubiria hapa mpaka atakaporudi. Ukionana naye mpange hivyo, kwa naye fresh, mimi namsubiria muda huo. Uongo.
Shwari ndugu yangu.
Baridi mwanangu.
Poa.
Natokea tangu kule naona umekapa unawaza huko mbali. Nikasema sasa chini ya mti ule ndo uzuri mkorosho. Jonge kwa mboga boga ule nimekupiga la kichwa si unafariki saizi.
Ni kweli.
Eh?
Mjomba, mimi nimekuja muda mrefu sana. Aisee mjomba, nimekuja tu hapa nikaanza kuitaita na nini, nikasema mjomba anko na nini. Ah, nakuta kimya, nikajiuliza anko vipi eh? Siku hizi afugi majini yake kwa sababu nishazoea kujaga hapa sometimes au sio? Nakuta majina yananitikia, oh ya mjomba wako hayupo kaenda zake sokoni. Sasa nashangaa leo nimefika hapa na sioni jini kunijibu.
Ah, ufugaji siku hizi fugi majini, siku hizi nafuga nywele tu.
Wakati nahangaika kutafuta tafuta, ah, sitakuta msukule huko nyuma rafiki yangu. Nikakuta nikamwambia wewe mchizi boti vipi? Akasimama msukule fresh akaniambia bwana ngoja mjomba wako hayupo kaenda shamba.
Ah, msukule wapi? Huyo bwana anaitwa Mandondo. Amenikuta zangu hospitali huko. Amenikuta hospitali, amenipa taarifa bwana, kwa mjomba wako nimemwacha pale nyumbani anakuulizia, amesema nikikuona urudi. Basi nikaacha shughuli zangu nimekuja huku.
Ah.
Lakini leo mjomba, katika siku ambazo nina furaha, katika happy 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 day. Leo ndo nina furaha kuliko sikukuu zote.
Una furaha gani wewe?
Ah, mjomba wewe acha tu. Unajua nini mjomba? Hapa mtaani kuna binti moja anaitwa Nyakindiku. Nyakindiku mimi nampenda sana. Lakini Nyakindiku hakuwahi kunipenda mimi. Yaani nguvu yote ya kuona mimi nalima shambani, nimejenga hichi kibanda ni kwa ajili ya Nyakindiku. Nasema siku moja atakuja kuwa wa kwangu. Lakini kwa sababu mimi sio handsome boy, mwanamke hanitaki. Sasa nimepita kwao, nimeambiwa kwamba Nyakindiku anaumwa tika tika wa leo wa kesho. Ndio nilikuwa zangu hospitali nimeenda kuomba kazi monchwari. Nimepata kazi monchwari. Kwa ndo furaha yangu hiyo.
Oya anko, hebu nisikize nikwambie kitu. Sasa hiyo swala la maisha yako hayo ya kumpenda binti huyo au sio bwana, na Monchwali anahusiana nini sasa? Sasa.
Nyakindiku sana anaumwa atakufa yule, akifa sana ananikuta mimi monchwari kule nimebaliza. Ananikuta tayari mume wake. Tunaoa.
Ah. Hebu nisikize anko. Mimi nimekuja hapa nina shida unajua.
Na kipindi hiki sijalima kabisa mimi, mambo magumu.
Mimi sijazungumzia kwamba nimefuata kula anko. Mimi nimekuja hapa ni kwamba huko nilipotoka nishabananga. Ushanielewa vizuri sijui hapo.
Kuna matatizo gani? Matatizo gani? Na begi liko wapi kwanza?
Ah, anko ndo maana kwamba nimeabananga, nimekimbia huko mimi kwa siku msaiba begi, hata hapo chini si unakuta hapo mimi nimevaa ndala, si unajua zile. Yaani nimeshinda hata kuvaa midundo yani.
Na kuona nashangaa mjombangu kijaga hapa unang'aa, lakini umekuja na vindala mguu umepauka kama vinyago vile vya Bagamoyo wanavyovichongaga. Nini tatizo?
Zaidi mjomba, historia yangu iliyotoka nayo huko inafanana na historia uliokuja kuna DC hapa. Kiukweli mimi kuna demu fulani hivi mwanangu nilikuwa nampenda sana, unajua zile anko.
The same story.
Mwisho wa siku demu mwisho wa siku akaweka kwenye 18 na nini akamweka kwenye 18, mimi nikaamua kumbaka.
Ha? Umebaka? Umebaka wewe?
Mimi nimembaka
Kwa nini unabaka mjomba? Kwa nini unabaka? Wanawake wote, kwa nini unabaka? Kuna panzi, kuna balanguru, kuna mbu, kuna nzi. Kwa nini unabaka mwanamke?
mjomba. Historia ndefu. Jojo, sikiza kwambia kitu kimoja mwanangu.
Niambie.
Je, kuna maisha badala ya usela? Basi mwanangu mimi nimekaa nimewaza nimewazua, si unajua zile nimefikiria kabisa kwamba mimi nahitaji kufanyaje, unajua nahitaji kuoa. Si unajua zile. Kwa hiyo hujawahi kuja hujawaza ili kuolewa nini?
Unazingua mwanangu. Mimi nitafikiaje kuolewa? Mimi nafikiria kuoa sasa hivi.
Unaoaje sasa katwe demu?
Macha.
Sitaki pigo zako hizo. Mi dem.
Sasa kupa unajionaje wewe si
Unanitaja mi dem wewe?
Oya basi poa vunga. Una sura ya kike lakini una roho ya kiume. Ushaelewa? Tuachane na huko mwanangu. Kwa jamii kuna kadeo fulani hivi kinaitwa kijareti. Nakielewa sana mwanangu.
Janet gani huyo?
Sijaleti dakika hapa kati hapa mama yake anauza vitumbua yule.
Ah, ndo anakaa hapo chini hivi.
Mwanangu basi.
Shampata huyo.
Sema nini sasa? Mimi namuelewa sana. Alafu mimi nishamfuata mara kibao, nishamchana, si unajua zenga mimi nakuelewa. Sema nita moja nikimuita tu namna hii au sio bwana nakimbia naona mimi kibaka, sio anichukulia mwizi, si unajua. Sasa nikafikiria nikaona kwa sababu wewe mwanamke mwenzio au sio?
Macha. Shakwambia usiniletee pigo zako hizo.
Poa basi. Kutokana na wewe nini ile mnaelewana na vitu kama hivyo au sio bwana? Unaweza ukamfuata ukampanga ukamwambia mchizi boti anakuelewa. Ushanielewa? Na naamini kabisa hawezi kukupinga.
Yaani unaongea sana, kumbe mambo yenyewe ndo hayo.
Sasa una mambo madogo, hebu piga kwanza hii kitu sasa.
Tunaenda tunamfuata alafu baridi.
Nenda wote.
Tunamwakia sasa hivi.
Sasa tunachelewa nini sasa mwanangu?
Twende sasa.
Maliza kitu iko mwanangu, kuna maskari unaenda kutembea nacho wapi sasa?
Hamna maskari, twende.
Wakaa chini maliza banki bwana kwanza mwanangu. Mwanangu anakontrol wewe babu eh.
Tatizo lako wewe muoga wewe. Wewe mwanangu, tulia hapa, naenda kumtoa ndani nimsaundishe demo eleweke.
Oa. Oa usiweke basi au sio?
Sawa basi usichomoke hapo.
Oa mimi nakusikilizia.
Poa.
Nakusikilizia.
Baridi.
Chapu kwa oshi.
Vipi Janeti sasa takuleta hapo tuongee vizuri.
Unanipeleka wapi huko?
Sitakupeleka kwa mshikaji. Acha kuzingua Janeti, yaani mwanangu anakuelewa kinyama yani.
Huyo mtu wako nishamkataa mara nyingi sana. Kwa nini ananisumbua?
Jamaa anakupenda. Anakuelewa, tumetoka huko kote kwa sababu yako wewe. Tupe hata namba yako ya simu basi.
Kwanza mimi nakushangaa sana. Si mwanaume wako yule yule. Kwa hiyo mwanaume wako ananiunganishia mimi, si ndio?
Anakuwaje mwanaume wangu yule Janeti, yani yule mshikaji wangu, damu yangu, kichizi yani. Acha kuzingua basi.
Mtaa mzima najua kama unatembea naye. Kwa hiyo bwana wako ananiunganishia mimi.
Janeti amekuelewa. Alali kwa sababu yako wewe.
Kamwambie bwana wako sitaki mazoea naye.
Janeti. Yaani macha mtu wangu mimi. Mwanangu demu kazingua mwanangu.
Anazingua nini sasa?
Yaani nimempanga ile ile lakini bado kazingua, kachomoa mwanangu.
Oya wewe mbona shinda kukuelewa mwanangu? Hebu sikiliza nikwambie kitu kimoja. Wewe usikiliza nikwambie kitu. Umenipanga kabisa kwamba mimi naenda kuongea naye na namuweza. Umesema unamuweza au sio bwana?
Mwanangu, si unanijua mimi vizuri?
Anikataa vipi sasa?
Wewe si unanijua nini mwanangu? Si unanijua vizuri mimi? Nimempanga namwambia mwanangu yule kakuelewa, kaelewa weusi huo nywele nini, lakini bado kachomoa.
Sasa ndo unakuja unajichekesha.
Kinachonichekesha nini mwanangu? Aseti mimi na wewe tuna date. Mwanangu mimi ni date na wewe na kitambi chote iko mwanangu.
Ndio hapa bitu tuangalie sasa uko mbele na kuaje kutokana na mazingira tunaanza kuona kama magumu na ni kila sehemu na kutajia.
Tuamshe mwanangu, demu hakutaki.
Tupenye.
Oya mtu mzima, mtoto Janeti imekuwaje? Mbona hujanipanga mzee baba?
Da mwanangu nimepambana kwa kila hali mwanangu, sio bwana nikamchukua zangu ujojo nini nikamwambia wewe mwanangu. Usijaneti mwanangu mimi nimekaa nimemuelewa kila kitu mpango fresh akaniambia mwanangu tukanyagie unajua zile tukakanyagia mpaka mtaani kwao unajua. Wakati tunafika pale mtaani kwao tunajaribu kuongea naye Janeti kaleta dharau eti mwanangu mimi siwezi kuwa na mwanamume kama yule pale kwanza mweusi nini au sio bwana na mtambi kama kitu gani. Afu mwisho wa siku mwanangu neno kubwa alikuja kuliongea mpaka mwenyewe kaja kunistua mwanangu. Anasema mwanangu oh, wewe Jojo unanitongozea mimi yule mshikaji wakati wewe Jojo na yule mshikaji wote ni pea ni mna mahusiano yani mna mapenzi si unajua zile. Alafu unakuja unanichuuza mimi si unajua zile. Jojo anatoka zake kule kuja ananicheka rafiki yangu. Oh mwanangu umekataliwa mwanangu. Akuja kunichana mwanangu, da ngambia mwanangu Jojo usicheke mimi inaniuma sana si unajua zile. Lakini mwisho wa siku kaja kuniambia mwanangu hapa kumbe mtaani kote mwanangu anajua mimi na wewe wapenzi mwanangu au sio bwana? Nikamwambia mwanangu hilo swala mimi nilishindwa tu kukwambiaga kitambo lakini kiukweli watu wote wanajua mimi wewe mtu wangu mwanangu. Alafu ndo maana hata mademu ananicharazia ananichomolea sometimes moja na mimi kama vile yo nganyang'au unajua. Nikamwambia tunafanyaje sasa? Wewe mwanangu si nani? Akaniambia basi ndoke maskani. Tukaingia maskani mwanangu. Kiufupi kwa Janeti anielewi hata kuniona. Yaani anipendi sana.
Ah, ila mwanangu mchezo huo unakuwa sio rafiki yangu. Sasa kama hivyo mademu wote wanakukataa kwa sababu ya Jojo. Na kila siku mwanangu hizo mambo unalalamika. Cha kufanya sikiliza nikwambie.
Wewe kikubwa hapa jaribu kukaa na Jojo. Muelezee bwana mazingira yote unavyoelewa, mademu wote wananikataa kwa sababu yako. Kama vipi mwanangu, mimi nataka niishi na wewe.
Kwanza nikwambie kitu kimoja Jojo, yani Jojo muuni wangu, Jojo mwanangu, Jojo wangu damu yangu sana. Ushanielewa vizuri. Ukiachana na Jojo mwenyewe, blaza yake Onagwa, mimi ndo mwanangu kile ile. Si unajua zile. Hivyo fikiria mimi nikimfuata Jojo leo nikimwambia mwanangu mimi nakutaka, ya mfano kaenda kumwambia Nagwa sasa mwanangu wewe mako ananitongoza na kuaje? Bonge la bifu mtaani, afu ukiachana na hilo au sio bwana Jojo mwenyewe kwanza kukubali ndo ngumu. Wewe Jojo mwenyewe kuniambia wewe nakutaka tu, mwisho siku atakwambia wewe chizi nini, hata nitaka kibao, si unajua zile. Si unajua mtu yenyewe tomboy yule. Sawa mwanangu.
Oya Macha, wewe mtoto wa kiume. Usiogope na usimwogope Nagwa, hana lolote yule mwanangu. Wewe mwenyewe uoga wako tu. Kwanza ukizingatia Jojo wewe mwanao sana. Na hususan ukimgusia masuala ya kumtaka uishi naye kimahusiano, hawezi kuzingua.
Unaonekana una ushauri mzuri sana mwanangu. Sasa sikia ngombe kitu kimoja. Kweli. Acha mimi nijaribu kumtafuta Jojo.
Wewe fanya hivyo mwanangu.
Nisikilize mimi Jojo naanga kwenye 18 na mmangu ya Jojo, mimi nimekuelewa mwanangu. Unajua mwenzako nikwambie kitu? Unajua mimi nina uwezo mkubwa sana kutongoza demu. Unaelewa? Lakini mwisho wa siku kwa Janeti pale nikaona ngoja nimtumie Jojo tu aende pale kaongee naye, unajua lakini mimi ningemfuata mwenyewe, asingechomoa. Sasa sikiza nikwambie, mimi namtafuta Jojo nampanga kila kitu kabisa, nadhani mwenyewe ataelewa mazingira yote na kwenye 18 naambia mimi nakuelewa na ni mtoto mzuri nini. Oh, mimi nakupenda Macha, sio nini kwa pamoja na mimi Walid. Wewe unafuata ushauri wako mwanangu.
Mwanangu kibali kama kawaida ni.
Mwanangu. Sema nikwambie kitu. Acha mimi nalifanyia kazi hilo jambo lilonipanga.
Wewe fanya hivyo mwanangu, changamka mzee baba.
Kwanza natanguliza na samahani kama nitakuwa nakukosea, unanielewa vizuri. Kiukweli kabisa mimi leo nimekufuata hapa, au sio bwana, lengo tu kukupanga nini, kukugea ukweli katika nafsi yangu nini ambacho kipo na nini, ushanielewa? Kiukweli kabisa mwanangu unapambana sana juu yangu, yani unapambana kwamba unahitaji mimi nije kuwa na demu nini, nije kuwa na mtu, lakini mwisho wa siku ile mapambano yako yanagonga mwamba. Ushanielewa? Mfano nilikwambia nampenda Salha nini, ukamfuata Salha ukapanga maneno yote, lakini Salha akachomoa. Vizuri.
Macha unaongea sana, nenda kwenye point.
Point ndio tunapokuja sasa huko, au sio bwana? Kwa sababu neno la kuongea sio neno jepesi kama unavyolifikiria wewe. Nikakutuma kwa Janet nini, Janet msasuka kaja akachomoa mbele yako nini, sometime leo kaja kanichana da mwanangu jao ukakataa, unajua zile. Mimi mwenyewe mwanamume afu naumia vile vile afu na hisia, ushanielewa? Kwa nimekaa nimechekecha nikawaza nikasema ah, kwa jambo dogo tu afu ukiangalia kama Jojo mimi mwanangu anaweza akanisaidia ili jambo likawa jepesi, ushanielewa vizuri? Kwa hiyo nimekuja hapa kwenye msaada wa mwisho Jojo. Najua kweli una lengo la kunisaidia, nisaidie ndugu yako. Ndio bwana, kiukweli Jojo mimi nakupenda.
Unasemaje wewe?
Kiuni tu mwanangu nilivyozungumza, ninakupenda.
Macha unazingua. Tangia wewe umenijua mimi, ushakuwa na mimi na bwana? Unanichukulia mimi kama visholi unavitongozaga, si ndio? Macha, tutazinguana sasa hivi hapa.
Oya, sijawahi kukuona na bwana, na ndio maana mimi mwenyewe nikajaribu nikakafikiria nikasema kwa sababu lengo langu kupata demu ambaye sikuwa na bwana. Nikasema namfuata mchizi boti wangu. Kwa hiyo niko hapa ile kusema kwamba na uwanja wa nyumbani tunacheza uwanja wa nyumbani. Kama hadi uwanja wa nyumbani nakataliwa hadi uwanja wa nyumbani. Ah, mimi nitakuwa mtu kukataliwa maisha yangu yote. Usela basi tunatufuata.
Macha. Nimekwambia tunazinguana sasa hivi na ushikaji unaishia hapa hapa.
Baridi hebu.
Unazingua mwanangu.
Baridi, nisikize kitu kimoja. Mimi sitaki tukosane wala nini, au sio bwana? Lakini kaa ukiwaza, kaa ukifikiria kwamba jamaa mchizi boti ananielewa na nikubali. Ushanielewa vizuri?
Hiyo michongo yako naletea hiyo, naenda kumpa taarifa bro, alafu tuone nakuaje.
Kikubwa iko hivi. Tu flash hayo mambo. Mimi sitaki nikosane na wewe. Unaelewa?
Usiniletee habari za kidada wewe.
Da.
Tulia.
Kwa mimi kwa habari za kidada mwanangu.
Nimekwambia tutazinguana.
Baridi kausha mwanangu, kausha.
Tulia basi. Unataka tuendelee na ushikaji au hutaki?
Ah, mimi nataka sema na kuonea huruma wewe unapiga fuko la hela teke. Hilo fuko la hela alipiga teke.
Sitaki mambo ya kijinga, tulia nimekwambia. Habari zako ziishie leo leo hapa. Kama unataka tuendelee na ushikaji.
Baridi.
Wewe vipi wewe? Umekosa story nini?
Mwanangu kiukweli kabisa nimefanikiwa kufika mpaka pale kwa Jojo, au sio bwana? Nikamwambia kwa Jojo, tulia hapa nikupange rafiki yangu, au sio bwana? Kweli mimi nikapiga moyo konde, nikamwambia Jojo mimi nakuelewa mtoto mzuri na nini. Babu kaniangalia mwanangu dakika 0 sura imebadilika, imekuwa kama mbogo mwanangu. Mimi sikuta kunikunja, unajua zile, akamwambia wewe mwanangu mbona unanitia kama mambo kama hayo mwanangu? Muona bwana mimi si muuni wako. Leo unakuja mpaka nitongoza nichukua mimi du au mimi sio du mimi meni, akaniambia tia meni eti mwanangu. Basi mwisho siku mwanangu alipokasirika nikasema ngoja nijishushe. Kwa sababu nimeogopa nini ujue? Anaweza akaja kwa mambo makubwa akaenda kumwambia Dinago mwanangu eti mfano kanitongoza na nini, nikaona bwana nishuke. Lakini mwanangu nilitia maneno sumu, maneno nyoko, lakini demu mwisho siku mwenyewe akaona kwamba huyu jamaa ananichalazia. Babu kama indi kweli. Lakini mwisho siku nikamshushusha nini mambo akashuka ka fresh amani. Yaani mpaka sasa hivi kidogo amani, lakini mwanzo kwa kasha change baada ya kumwambia neno hilo. Babu ushauriwa mimi sitaki tena mwanangu.
Tatizo lako Macha, tantalila nyingi sana. Yaani unataka ubwete. Kitu ambacho hakiwezekani. Hauwezi kumtongoza mwanamke leo akakukubalia leo leo, ni kitu ambacho hakiwezekani katika maisha.
Ah, bana wapo.
Wapo mnavyokuambia. Yule pili sio pili, yule pili wa pale aliouza vitumbua. Mimi ile kilaini, siku ile nimemwapocha mimi usiku huo nikalala naye mpaka asubuhi. Alafu mwisho siku mimi nimemtoa kapela, ndo tumeanza kugombana. Sababu mara nyingi mimi demu kumpa hela na kwa roho inaniuma. Akaondoka bila kupata chochote. Ushanielewa vizuri sijui. Ukachana huyo kuna pale maua. Maua hivyo hivyo mwanangu nilimtongoza siku moja, siku hiyo mimi nikalala naye fresh amani. Umeelewa vizuri? Yaani ile kusema kwamba ile demu kumtongoza siku hiyo siku hiyo kukubalia inawezekana, lakini kutokana na Jojo kutokana na mimi nichukulia mimi si muuni wake, sasa nichukulia vipi mwanangu ile dakika za mwisho mpaka naona da kama nimebugi kwenda kumfuata kwenda kumwambia jambo kama hilo mwanangu aibu jau, afu naona kama tunagombana hivi na nini da.
Hao ni wanawake ambao hawajielewi, hawana akili timamu. Jojo ni mwanamke ambaye anajitambua sana, ndio maana kukomalia. Kwanza mkizingatia nyinyi ni marafiki wa karibu sana. Haiwezekani leo ukamtongoza leo leo akakukubalia. Wewe cha msingi komaa naye yule mbembeleza atakukubalia tu ndugu yangu.
Ah. Mwanangu una maneno mazuri kama dalali mwanangu. Unajua asilimia nyingi sana madalali wanaongea maneno mazuri ya kumconvince mtu mpaka kanalegea. Babu, nikwambie kitu kimoja. Mimi nilikuwa nimesema tangu nilivyotoka huko nikasema mchizi nikienda kule akinipa ushauri wote mimi siusikizi tena kuhusu Jojo. Umeelewa eh? Lakini kila siku unavyonipa ushauri sasa hivi unaona kabisa kwamba babu wewe ni mtu ambaye unatakiwa uzingatiwe sana. Babu, nakwambia kitu kimoja. Nimekuelewa
Wewe yule dem sana kujaga magetoni kwako.
sana.
Cha kufanya wewe muite mpange. Mlete mpaka magetoni. Yule force.
Nitumie nguvu.
Wewe tumia hata nguvu naye atajua ukishapiga vitu vyako yule mtoto unamwonaje kwani?
Nitumie nguvu mwanangu.
Wewe tumia nguvu naye atakuzingua bwana.
Poa. Kwa mimi natumia nguvu. Nisikize nikwambie kitu mwanangu. Mimi muuni. Unajua mimi muuni. Mimi nimekuelewa na nafuata ushauri wako vile kwa mara ya pili tena sijui au mara ya tatu nafuata ushauri wako. Kwa sababu mimi nikiwa nikiongea kama stimu ya bangi hakuna kichwani, huaga na kwa machepele machepele. Bali babu mimi nimekusha kuelewa mwanangu.
Mwanangu.
Mtoto akijaa kwenye 18, mimi ninamaliza hapo hapo mwanangu. Hapo nitakuja kukupa majibu.
Wewe mwanangu fanya hivyo. Wewe utaniambia.
Au sio? Baridi mwanangu, acha mimi nielekeze zangu hapa maskani, tunajua zile sijakula ganja tangu asubuhi mwanangu. Umeelewa vizuri? Leo huyu anataka kunipa tena mimi lawama. Mjomba, hebu nisaidie bwana.
Fuso.
Sasa demu kile nikijaribu kumapproach anikataa, kile kwamba mimi nakupenda anikataa, nikamwambia nibaki nifanyeje sasa yangu.
Ah, mjomba, kitendo ulichokifanya kumbaka mwanamke ni kibaya sana. Kinachukizwa na dunia nzima. Nakumbuka kuna rafiki yangu nishampoteza hivyo hivyo mambo ya kijinga hayo. Amembaka mwanamke akafungwa miaka 30. Katika ile miaka 30 hakuna kabla hajaipata hiyo alichezea miaka 7 hapa ya nenda mahakamani rudi, nenda mahakamani rudi. Kwa hivyo ndivyo ninavyokupoteza ndugu yangu.
Kwa hiyo huyo saiba yako alifungwa miaka 37.
Sasa unaniambia mimi nikusaidie wakati umebaka, na maana mimi niende kule tena nikazungumza na wale, nikienda na kuzungumza nao, wewe ni ndugu yangu, naonekana mimi si wote watu wa moja, na mimi tena nikamatwe. Katika namna mpaka waje kukupata wewe ujue tayari mimi nachezea jela.
Mjomba, sikiza nguchane kitu. Wakati mimi nipo kule au sio bwana, nikafikiria nikaona kwamba nitakunisaidia hapa ni mjomba. Si unajua zile kutokana na wewe mjomba yani au sio bwana, mjomba ni mama kwa maongezi mengine tunavyosemaga.
Na mimi nimefanana hasa na mama yako. Yaani mimi na mama yako tukitembeaga hapa mapacha mapacha au twins kama sio twins kulwa na doto wale.
Na ndio maana wakati nimekaa nimefikiria nikaona mama yangu amevuta kwenye tatizo kama ile angenisaidia bi mkubwa na nini au sio bwana, lakini kutoka bi mkubwa amevuta nikasema ngoja niende kwa mama mdogo, yani kwa mjomba wangu. Ushaelewa vizuri? Ndio maana nimekuja kwa mjomba. Mjomba ndio unajua kunisaidia mimi, unanisaidiaje? Nisaidie mjomba, nishakwama.
Damu nzito kuliko maji. Hebu tuangalie hapo, mimi nakusaidia vipi? Nakusaidia vipi? Tayari tatizo lishatokea.
Anko, yani issue ikoje? Yaani kwenda pale wewe sio kama unakwenda baba una kiuni, ushaelewa vizuri. Yaani mimi na malengo nayo. Yule dem sio kama nimembaka kutaka kumkomoa na nini na vitu vingine, au sio bwana? Na wala sikumtamani, ushaelewa vizuri. Mimi nimempenda kweli. Kifupi kwamba anko ukifika pale unakanyagia, unasema mwanangu wewe, mimi anko wangu anataka kuoa. Yaani nataka nioe kabisa kiufupi. Yaani mimi yule nampenda kweli, nataka nimuoe mke kabisa wa ndoa.
Kama napitishwa msamaha au naomba msamaha pale, lakini na barua yangu tayari. Baada ya pale tunafunga ndoa, maisha yanaendelea. Hilo jambo zuri.
Na sawa mjomba.
Jambo zuri.
Sawa mjomba.
Mjomba, ndalifanyia kazi hilo swala lako.
Sema mjomba. Ah, mjomba. Hebu acha na mimi nikushauri, japokuwa mimi mdogo kwako, lakini umri unakwenda miaka kibao, mimi nakuja hapa sometimes kuone atakuwa na mke. Mjomba unatakiwa uoe bwana.
Mimi si ndo niko Monchwali.
Ah, kuona muolea monchwali.
Sina msubiria mke wangu Nyakindiku ndo akifariki anakuja kule tunafunga ndoa.
Ah. Du. Kuona muolea monchwali.
Oya Kilangaso. Oya vipi?
Shwari.
Kama kaa.
Kama kawaida.
Nifate. Nifate.
Wapi baba?
Oya nifate, siongei sana.
Oya. Umeona nilipokuleta huku? Huku polini afu huku chaka. Umeona kulivyotulia? Very quiet. Yaani nakufanya chochote kile ninachokitaka mimi. Niambie. Macha iko wapi?
Bro, mbona toka siku nilikwambia ukweli Macha mimi sijui alipo. Kosa langu mimi liko wapi?
Wewe. Macha iko wapi?
Bro, mimi sijui Macha alipo. Nielewe basi.
Unasemaje? Ah, niambie. Macha iko wapi?
Bro, ongea. Mimi wala Macha yupo kwa mjomba.
Oya Jojo. Tunapingana.
Ah, haipingwi bro.
Inapingwa.
Haipingwi.
Sasa bendera chuma mlingoti.
Mlingoti chuma.
Sasa mapepe kibao ya nini? Tulia, mimi naenda na namfanyia maflekeche safi kibampani. Hawezi kukimbia, wewe tulia, niachie mimi.
Bro.
Oya. Nishaongea. Inapingwa. Inapingwa.
Haipingwi.
Haya. Haipingwi. Tulia hivi.
Anaendaje peke yake?
Baada ya salamu na nini mamangu, labda nijitambulishe sasa na mimi.
Ndio.
Mimi naitwa Bwana Ngemba.
Ndio.
Nakaa katika kijiji cha pili hapo kinaitwa Vianzi. Nafikiri ni maarufu sana hicho kijiji kwa kilimo cha miogo, mipapai pamoja na michaichai.
Sana. Ah.
Ehe. Nafikiri wewe ni mamake na Jojo mwenyewe.
Mimi ndo mama Jojo. Hakuna mwingine.
Sawa sawa, ndo mama Jojo mwenyewe. Mama Jojo. Mama Jojo.
Ndo mie.
Ile nyimbo alikuimbia. Na mimi ni mjomba wake na Macha.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo kuja kwangu hapa ni kuleta jambo jema, jambo la heri la kumpendeza Mwenyezi Mungu. Tumeona jiko na mwanangu anataka kumwoa Jojo, Bwana Macha.
Macha? Macha huyu unayemjua mimi anaweka nyumba ya pili pale?
Yeye Macha. Sasa yule Macha mimi ni mjomba wake.
Ah. Sawa sawa.
Vijana wale bwana watakuwa washaongea, wameshakubaliana huko mpaka tunakuja hivi sisi watu wazima. Basi tayari kuna jambo.
Ni kweli, inawezekana wenyewe walishakubaliana.
Kwa hiyo yani kuja hapa ni kutaka tu ile heri yako niweze kukupa barua.
Basi ni vizuri kama ndo hivyo, mimi naona hakuna tatizo. Isipokuwa tu taratibu zifuatwe, tujue tunafikia wapi.
Lakini pia ameniagiza kuja kuomba msamaha kwa lile jambo ambalo limetokea, kwa sababu hakudhamiria, imekuwa kama bahati mbaya tu, ibilisi alimpitia kidogo. Ni jambo kubwa si dogo, lakini tulokuja nalo ni kubwa zaidi. Kwa hiyo ni jambo la kufutika, kusameheana, na Mungu ametuagiza tusamehe, ametuagiza upendo, tusamehe 7 mara 70. Macha kwa bahati mbaya alimbaka Jojo, lakini amelitambua hilo, amesema nije pia kuomba msamaha, alafu tuendelee na swala la ndoa. Tusahau haya masuala ya kubakwa kwa Jojo.
Amebakwa?
Hajui chochote. Hajui kitu. Malibananga. Mimi ni mjombake na Macha. Sasa tunakuja tunazungumza na mama hapa, anashangaa, anaazimia tu, utasielewi kabisa. Sasa bro,
Njoo.
nimefanya nini sasa?
Wewe.
Nimefanya jamani?
Sogea.
Kwani tatizo?
Sogea hapo. Wewe ni chani.
Sasa mimi
Umemwambia nini bibi mkubwa?
yule mamako wewe ndo Jojo?
Wewe unaita dharau, si ndio?
Sasa sio dharau.
Unaita dharau.
Mimi silikuwa naambia tu taarifa za kubakwa kwako na Macha.
Kwa mimi nimebakwa. Unaletea mimi dharau, mimi nimebakwa.
Sasa kwani mimi namjua huyo Jojo ndugu yako?
Mimi nimebakwa?
Hujabakwa basi.
Ah, niambie kwa nini masa umemta hapo wewe. Wewe. Nitakuzima, nitakuumiza. Kwa hiyo unachukulia poa masa pale amedondoka afu unatake lizi.
Mimi lakini nimekuja kwa jambo moja zuri tu.
Umekuja kwa jambo gani?
Nataka kutoa barua. Kutoa barua ili swala la kubakwa liishe, watu waishi kwa kifamilia na ndoa zao. Hilo ndio jambo langu.
Ah. Kwa hiyo unachukulia baridi, mdogo wako kuleta masekele maskani unachukulia poa.
Na joto langu mimi hapa bali bila
Wewe. Inuka. Tulia.
Macha mbaya sana.
Wewe. Wewe ndo mjomba wake. Sasa sikiliza, mimi nakuteka na mundani hautoke. Yaani wewe sasa hivi umefika afu hautoki.
Mtende nikupeleke Macha alipo.
Wewe mimi sitaki, yaani wewe utaingia ndani afu maisha atakuja baadaye.
Usinikimbie. Na maongezi na wewe.
Jojo.
Mimi nawapenda sana na ulijitahidi ukafanya hivyo. Lakini mwisho wa siku mademu wote walichomoa kwa sababu ya mimi na wewe mazoea yetu. Na ukisema kwamba kwa nini nilifanya hivyo? Mbona nishajaribu kukuapproach nikakwambia kwamba mimi nakuhitaji na kupenda, lakini ukaona kama masiala hivi. Kwa hiyo mimi nikaona tu bora nifanye vile. Na sio kama nimekubaka, ila tu nimeforce tu.
Macha hujaforce, umenibaka. Ujue umeniharibia future yangu. Nitakiwa nikasome mimi. Mpaka sasa hivi sielewi nafanya nini.
Naomba unisamee basi. Mimi nilikuwa nataka tu yaishi yani. Na kikubwa mpaka nikachukua maamuzi yale. Unajua Edu ni mzuri sana mwanangu. Yaani ni mzuri yani. Yaani sura yako ukiangalia hivi, yaani unafanana na Joketi vile vile yani. Alafu wewe ni mwanamke tu. Huwezi kujifanya kama Kalapina mwanangu. Wewe sio Kalapina, wewe ni Du, una sura nzuri nini. Na ndio maana mimi nikajikuta ile najiconvince yani ile mwisho siku mpaka nikajikuta naamua kubaka kama vile nilivyokufanyia.
Hivi taarifa hizi kimfikia babangu itakuwaje? Utawekwa kwenye fungu gani? Katafuta ada miezi 6 ya mimi kwenda chuo. Alafu aje kusikia hii taarifa. Alafu ujue Nagwa anakutafuta sana.
Lakini mimi naamini kabisa hata kama ananitafuta hawezi kujua chimbo hili lilokuwa ipo.
Mimi nimepajuaje hapa? Bro alikuamini, akakuchukulia wewe kama mshikaji wangu. Umekuja kufanya kitendo kama kile.
Kwa hiyo nataka kuniambia naye anapajua hapa.
Mimi nimepajuaje hapa? Na kwanza mpaka sasa hivi una maamuzi gani?
Jojo, mimi maamuzi yangu ni mazuri tu kwako. Na sio kama nilikubaka eti kwa kukukomoa, hapana. Na hata hivyo nimejaribu kuongea na mjomba, kila kitu nimempanga nini. Lengo tu katika swala zima la kusuluhisha. Na labda nikwambie kitu, mimi lengo langu kubwa ni kukuoa.
Da. Macha kunioa? Da. Ila baridi. Maji yakimwagika yazoleki. Na ile jambo lishatokea. Ila Macha usije kunizingua. Usinizingue kabisa. Alafu ngoja nikwambie kitu kingine. Tangia hilo tukio limetokea, mimi hapa ni mjamzito.
Ujauzito?
Hujanisikia au?
Kaka, mimi nimekuita.
Naam dada.
Nimekuita kakaangu. Kuna mambo mazuri tu. Kuna taarifa hapa ambazo zimeshafika. Nikaona nikuite wewe kwanza kakaangu, tukae na tuyajenge tujue nini tunachofanya. Nisiamue mimi kama mimi nitakuwa nimefanya makosa. Taarifa zilizopo hapa kaka, kuna barua ya uchumba ya mpwa wako Jojo. Lakini hapo hapo kwenye barua ya uchumba, huyo mchumba mwenyewe huyo alishambaka Jojo. Sasa nimeona hili zito, kwa hiyo nikuite kaka yangu na tuyajenge tujue nini tufanye. Wewe ndo kakangu nakutegemea.
Hizi habari wasitaki kutufanya sisi ni wapuzi. Yaani huyu alioleta barua ndio huyo alibaka kabla ya kutaka kuchukua uamuzi wa kuja kuoa, alafu leo hii alete barua tukubali?
Ndio hiyo.
Tusiwe wajinga dada.
Na mimi nimeliona hilo hilo. Lazima tuende kwanza mahakamani afu mengine yatafuata.
Dada yangu, mimi nashukuru kwa kunipa nafasi hiyo, na tukicheza hapo tutachekwa na Tanzania nzima.
Sana.
Unajua hivi vitu sasa hivi vinaendelea katika jamii yetu, watu wanabakana alafu wanataka kuleta mambo ya ufamilia, kukaa pamoja, kuzungumza zungumza. Tusikubali, hili swala ni la mahakamani.
Sawa sawa kaka.
Kama kweli yeye alikuwa muoaji angeoa, alafu hata masuala ya kubakana wangefanyia nyumbani kwao. Anaanza kubaka alafu anataka kuoa. E bwana, anasemaje dada? Bwana mkunaji limempata pere. Michezo ya Selina kuchezea na nywele lazima afungwe.
Na ndio maana nimekutafuta kaka.
Yaani ninachokisema lazima afungwe. Vipi kwanza bwana?
Jamaa fresh vipi jomba?
Shwari. Sasa bwana mkubwa, unajua wewe ni mtu mzima, sio? Umeshanielewa? Mimi nataka kuzungumza vitu vyenye busara kwa ajili ya mustakabali wa familia yetu. Kwa hiyo kuna habari nimezisikia kule kwa mama yenu. Mama yenu ameniita. Ameniambia una habari gani za wajomba zako? Nimepewa zile taarifa nikashangaa, kwa nini habari hizi zinafikishwa kule kabla ya mimi mjomba wenu ambaye pia ni kichwa cha familia.
Mimi ndio kiongozi, linapotokea jambo lolote natakiwa niambiwe mimi kwanza. Ulitakiwa uniite bwana ankali, kuna jambo liko hivi na hivi, wewe kama ankali hili jambo tunalifanyaje? Lakini unachukua maamuzi yako from nowhere, unamshirikisha mama yenu wakati unajua bwana vipi haya mambo inakuwaje?
Angalie, wewe mwenyewe unajua mazingira. Mimi mkubwa siwezi kumchana chochote, yaani unavyoona. Yaani hapa mtaani kwenye kushaza gani mazingira kibao, yani yashaharibika. Kwa mimi nilichokifanya, kwa sababu najua mtu aliyefanya hivi ni mtu ambaye mimi wa karibu yangu, yani kinaga ubaga bandika bandua. Ushanielewa? Alafu ni mtoto mdogo tu. Dakika za mwisho mimi niko na mazingira haya, sitaki nani maza atambue chochote. Ushanielewa? Kwa hiyo mimi nilichokifanya nikafanya maflekechi yangu mazingira yangu mimi kweli yule mshamba mimi yani mazingira yote mimi nimemteka mjomba wake.
Aha.
Kwa mjomba wake yuko maskani, yuko ndani, yuko ndichi.
Bwana ankali, hilo umetisha, hilo gwara. Au sio bwana? Hiyo ni kibampani. Hicho kitendo ulichokifanya ni cha kijasiri na cha kishujaa. Hapo tuko pamoja kwa sababu habari hizo zilinikasirisha. Wale watani wangu wote, heshima tuliokuwa nayo hapa tunaogopewa. Kiutemi tunaogopewa, kiuchawi tunaogopewa. Nani anataka kuharibu sifi tuliokuwa nayo bwana? Yuko huyo mtu.
Yupo ndani sasa mimi na yeye tunapingana kwani dadi?
Bwana, hiyo baridi, hiyo safi. Hebu mlete nizungumze naye.
Mtoto mdogo tu achomoke, wewe unajua mimi mwenyewe Guantamani, bad man, jitu la kukill them.
Sawa sawa.
Me the killer.
Zakila.
Inapingwa.
Haipingwi ankali.
Inapingwa dadi.
Haipingwi ankali.
Haipingwi.
Kila kitu kiko bulbul.
Haipingwi.
Kibampani. Mtoe.
Oya, wewe nani sasa? Mbona hivi?
Tulia, tulia, tulia. Bwana tulia. Sasa nadhani umeona watu wote kwenye familia. Hii ndio sura ya mwisho.
Kosa langu lipi? Huyu anakuja ananikunja, huyu ananipiga. Mimi nafanya nini lakini sasa ngoni mimi ndo nilibaka.
Bwana, mimi ni mjomba wao hawa, ni ankali. Katika familia mimi na mama yao tumezaliwa. Katika uzaliwa wetu tumezaliwa watoto 10, wa kiume niko peke yangu, alafu mimi ndo kitinda mimba kwa taarifa yako. Nina first priority kwenye familia kiukoo.
Basi ni vizuri kwa sababu kama mjomba umekuja ni vizuri tuongee sisi wote wakubwa. Hata mimi yule aliyefanya hilo tukio ni mjomba wangu. Huyu kijana ni mdogo, akakae kule tuzungumze maana huyu ni mkorofi huyu. Hai mkorofi sana, basi nibaki na huyu.
Wewe vipi wewe tulia.
Ndio hicho nilichokisema, nyote wakorofi sawa.
Yaani mimi ndo mkorofi kuliko hata huyu. Afadhali ya huyu ni mstaarabu, mimi ni mkorofi. Bwana mkubwa, mimi jambo nimelisikia. Lakini jinsi nilivyoiangalia hii kesi, jinsi inavyokwenda ni kesi kubwa na ni ngumu, na wewe tayari umeshaingia katika mkondo wa sheria. Bwana, mkifanya mchezo mnafungwa miaka 30.
Mimi ndo niliyebaka. Mimi ndo niliyebaka na usika vipi aliyebaka mwenyewe hayupo.
Umehusika.
Wewe bi mkubwa yuko ndani, puruza makelele yako vipi sasa?
Aliyebaka mwenyewe hayupo, ndo tukae naye muongee naye.
Bwana, yaani wewe usichoelewa masuala ya sheria, sheria ni msumeno. Kuna kitu kinaitwa mkondo wa baraza. Hata mahakamani kuna wazee wa baraza. Wewe upo. Yaani hamna unapigwa miaka 7, yule ndugu yako anapigwa 30. Sisi bwana, haya mambo tunataka tuyamalize kifamilia. Sijui umeshanielewa? Tumekaa tumefikiria kama familia ya mambo yasiyo makubwa, tunahitaji shilingi milioni 10.
Milioni 10.
A E O.
Uno.
Huyu ndo Chibaba.
Sijui muangalie kwenye mguu.
Sasa mimi milioni 10 naipataje? Milioni 10 mimi naipataje ikiwa nyinyi mmenishika hivi, huyu ananipiga, ananifungia huko ndani. Mimi napata wapi milioni 10 ndugu yangu? Si nitoke nikakaa na ndugu zangu tu discuss jinsi gani tunaweza tukaipata milioni 10. Sisi tuna mafama boy hivi, mafama boy kibao huko, tuna mashamba yetu. Tunaweza tukauza tu mashamba mawili matatu tukaleta hela. Kwenye gala kuna mahindi, kuna mipunga, kuna mananasi. Sasa nyinyi hapa mnanitesa mpaka mimi nakuwa na bonge la mchoko bwana.
Wewe ukipewa muda hiyo pesa inaweza kupatikana lini?
Mimi muda wote hata leo kesho ni ratiba tu tukikubaliana ahadi.
Changamka.
Adios.
Bwana ufanye hivyo bwana.
Unajua msikiliza milioni 10 ikija si wenyewe najua tunaishi vipi au unasema
Wewe ni kwenye milioni 10 ankali unachukua 2 8 navuta mwenyewe kwa sababu mimi mkubwa.
wewe unaleta mapicha picha yako.
Tutagombana kabla ya hela. Yaani tutaingiza jambo lingine kabla ya hiyo hela.
Nagwa! Nagwa! Njoo baba.
Vipi bi mkubwa?
Nagwa mwanangu.
Oe.
Yaani hapa sielewi kabisa.
Ni vipi?
Mdogo wako mwanangu sijamuona tangia asubuhi. Na sio kawaida yake.
Sikia bi mkubwa. Nikuchane kitu kimoja. Unajua haya mazingira yashakuwa jawa, afu mimi mwenyewe najua yule sister ana mambo mengi, sometimes anakuja hapa masala yake wauni wake nini ile. Oya twenzetu road kwa anaweza akawa yuko road.
Sasa mwanangu ndo mpaka asubuhi mpaka saizi asirudi? Tangia asubuhi mpaka saizi hajaonekana. Kweli mwanangu?
Sikia bi mkubwa, nikuchane kitu kimoja au sio? Ujule pale dem.
Au si yule mtoto wa kike. Lakini kuna mazingira ambayo bi mkubwa umeyasikia. Si unashanielewa? Umesikia kabisa kwamba da mdogo wangu mimi amebakwa. Mimi mwenyewe kiukweli ni imenigusa. Sasa kuna mazingira mengine mdogo wangu amemkuta, si unajua. Dogo baada ya kwenda zake juu kwa juu kwa hospitali kaenda kucheki mazingira yake, mwisho wa siku si unajua yule dogo ana kibedi hadi si unajua kitumbo hadi ile ana mimba.
Jojo mjamzito?
Bi mkubwa. Mama, bi mkubwa. Bi mkubwa. Bi mkubwa. Bi mkubwa. Bi mkubwa. Bi mkubwa.
Macha! Macha! Hizo. Achana na masuala yako ya kiuni. Sawa? Sawa. Kumbuka mimi ni mjomba wako. Macha mwanangu, nimeenda mpaka kule kwa yule msichana. Vile tulivyokuwa tunategemea imekuwa tofauti kabisa. Tukajua kwamba tunatengeneza sasa, kumbe nabomoa kabisa, nimebomoa. Ile familia ilikuwa haijui kabisa kama mtoto wao amebakwa. Mimi kufika pale nimeamwaga, mama kazimia ti. Umekuwa msala mkubwa.
Hawajui kivipi? Aliyakuwa mimi nishakwambia kabisa Nagwa anajua kila kitu, ushanielewa vizuri. Yaani kila kitu anakijua na yeye alikuwa ananitafuta mimi yani.
Sasa huyo Nagwa unaosema wewe, huyo Nagwa hajafikisha taarifa kwa wazee wake pale. Nagwa ndo amenikamata mimi, nakwambia mkiki mkiki, nimepigwa mimi. Mimi nimepigwa, nimefungiwa ndani.
Kwa hiyo nataka kuniambia amekupiga, amekufungia ndani, kipi kingine alikifanya?
Yule Nagwa anakutafuta wewe na akufanyie kitendo kama alichomfanyia mdogo wake. Hiyo ndo nia na madhumuni. Ndio maana alikuwa hataki mtu yote asikie pale nyumbani.
Kwa hiyo nataka kuniambia alitaka kunibaka.
Kwa hiyo baada ya kuzungumza wakatoa option hizi mbili. Tutoe shilingi milioni 10. Sawa? Mimi nikasema milioni 10 hatuna. Nikaombaomba, bembeleza bembeleza, wakatoa option ya pili. Option ya pili wakasema wewe uende jela. Nikasema hii ni rahisi sasa. Basi mjomba uende jela. Miaka 30 sio mingi. Sasa hivi una miaka 20, ukitoka una 50, bado unadai, unarudi una survive kabisa wewe. Kwanza ukifika kule uje kula bure, kulala bure, magari ya polisi yale ya jela jela bure, kuna maji pale bure, kuoga bure. Bwana. Mtoto wa mbonde kaenda karudi mnene, utakuwa wewe.
Mjomba, ushauri wako mzuri sana.
Kasoro saa tu.
Ila tu nataka nikuthibitishie kitu kimoja mjomba. Mimi nimemaliza na mshtaki. Tumeamaliza sasa hivi mambo yote yako sawa kabisa yani. Hakuna ugomvi wowote. Wache wao ongeongee tu.
Majabura. Umeongea naye wapi? Wapi umezungumza naye? Urongo. Wapi umezungumza naye?
Jojo.
Unajua kiziiti kenyewe kileta vava. Unajua kusema kweli mtoto mzuri. Kwa ndo huyo una haki ya kubaka. Sasa hata ningekuwa mimi ningembaka. Kitoto kizuri kama kizungu. Hai. Hiyo simwache.
Na tumeshakubaliana. Na hata hivyo yuko tayari nipeleke barua na niweze kumuoa.
Huu mwaka mvua zimekataa dada.
Kaka we.
Yaani mvua hakuna, kila huko ukipita mashambani kumeingia wadudu wanakula mananasi. Yaani imekuwa kama majani ya mchaichai, yani hakueleweki. Ukiangalia minazi, minazi imekauka imekuwa kama mipapai. Ukija kuangalia mipapai, mipapai imekauka imekuwa kama maboga. Yaani havieleweki, jua ni kali kila unakopita, yani ni yau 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 yau.
Sana sana. Sijui tutaishije. Hali imekuwa ngumu kweli.
Huyo
Jojo mamangu. Karibu mwanangu. Karibu.
Asante.
Wow. Karibu mama.
Mjomba.
simama pale. Simama pale. Wewe, habari zako mimi ninazo. Habari zako ninazo. Kwa kitu ambacho ninachotaka kukwambia, jioni kuna kikao hapa cha family. Sasa unachotakiwa kwenye kikao ni kukataa masuala ya ndoa, kukubali yule bwana alipe faini ya milioni 10 au la tumshinikize ende jela. Sitaki tumeita kikao hapa watu tumekusanyika, unakuja kuzungumza vitu ambavyo havina msingi. E bwana, taarifa zako ninazo. Si umenielewa? Alafu ikifika jioni Uvae vizuri kama mwanamke wa Kiafrika sasa.
Umesikia mjomba wako alivyosema eh? Usikilize maneno yake na usisitize kama anavyokueleza. Usije ukafanya tena vinginevyo mwanangu, utamuuzi mjomba wako. Sawa?
Ndiyo mama.
Ulikuwa wapi mama tangia asubuhi?
Nilikuwa tu kwenye harakati zangu mitakati hapo mama.
Si unajua lakini mwanangu Jojo mimi na pressure mama yako.
Samahani mama.
Haya mwanangu, nimekuelewa.
Bwana, wewe Jojo, mimi nani yako?
Mjomba wangu.
Wewe nilikukatazaje mimi wewe? Wewe nilikwambiaje kuhusu funguo? Mimi nashukuru wote tumetimia na hakuna mtu aliyoleta ubishi, kwa sababu haya mambo ni makubwa na yapo kiserikali na kikao hiki kipo kisheria. Nisizunguruke sana, kikao kimeshaanza, lakini pia tukikaa tukitafakari, jamani, ndugu zetu wa upande wa pili, hiyo milioni 10 tuliyoitaja ni pesa ndogo mno. Sisi tuko wengi huku kwetu, au sio bwana? Niko mimi, yuko bwana Nagwa anko, yuko dada yangu pale, yuko muhusika mwenyewe ambaye kabakwa. Kila nikifikiria, nikituliza akili, tukisema hiyo hela tuje tugawane, hakuna kitu hapo. Yani hapo hakuna tunachokipata zaidi ya lawama. Familia itakuja kujua tumepata pesa nyingi, kumbe hiyo pesa yenyewe tumegawana gawana. Utakuja kushangaa vurugu zote hizi, mtu unakuja kuondoka na milioni 2, amna hata milioni 1.5. Lakini pia tuna familia kubwa. Kuna upande wa babake huko, babake akija kusikia kwamba tumechukua milioni 10 hajapata hata 100, mnaiona hiyo pesa jinsi ilivyokuwa ndogo. Sasa bwana, mimi naona haina haja ya kuzunguruka sana, kikubwa tu turudi katika masuala ya msingi. Hii kesi inayokukabili bwana mdogo ni kubwa. Yaani mkifanya masuala ya dharau unanyongwa, unafia jela. Hii kesi ni kubwa, msifanye masuala ya mzaha mzaha bwana mkubwa. Huyu binti unavyomwona hapa ni mwanafunzi, baba yake ameshatuma nauli na ameshalipiwa shule. Huyu anatakiwa akasome masuala ya catering, mambo ya ufugaji, sijui umeshanielewa. Sasa mkileta habari za ujinga ujinga, haya mambo yakifikishwa katika vyombo vya habari, mnafanywa conference, mnafungwa wote wawili, mnafungwa ukoo mzima. We mtu umembaka, alafu pia umempa ujauzito. Kesi mbili, kubaka peke yake miaka 30, ujauzito kwa mwanafunzi miaka 30, 30 na 30 ni miaka 60. Miaka 60 unarudi wewe, miaka 60 unarudi wewe.
Pole.
Tunafanyaje?
Mimi nataka nikuulize kitu kimoja. Katika maisha yako ya kawaida kazi yako ni nini?
Mdomo.
Mdomo. Sawa sawa nakuona. Wewe ni mtu wa pwani na unajua mambo ya bahari. Baharini mle kuna kitu kinaitwa boti, jahazi, ngalawa au mtumbwi. Pale unapopoteza kasia unakuwa unafuata upepo.
Sasa
Si ndio? Na unapofuata upepo na maana ushapoteza mwelekeo. Kwamba haiendi kule inapotakiwa kwenda, inapotea.
yaani mfano labda nikuwekee vizuri kwa sababu umeingia katika uwanda wangu. Mfano umepoteza ilo kasia, mnakwenda zenu Kilwa Kivinje. Mkipotea sasa kwa kufuata ule upepo, upepo unaweza ukawapeleka mpaka mkaja kutokea Mombasa.
Ni humo mo nichotaka kukwambia. Ni humo mo kwamba hicho chombo sasa kinapotea. Wewe unayezungumza hapa ni mjomba. Mhusika yuko pale, lakini unakuwa kama unamuongelea sana. Sasa unapomuongelea unaweza tukapoteza maana nzima. Mhusika yule pale azungumze yeye mwenyewe, jambo linaendaje, tunafanya nini na nini. Kama mwenyewe yuko radhi tulipe milioni 10, tutalipa milioni 10. Kama anatakiwa kuolewa basi tutaoa, kama anatakiwa aende jela, iko radhi aende jela.
Oh, hey. Sikiliza, ujue mtoto mimi nitakuletea uchizi. Ngoja ngoja, ngoja nikuongue.
Hebu tulia.
Ngoja.
Tulia, tulia mjomba.
Wewe.
Mimi si nipo. Bwana, mimi si nipo.
Jombi upo.
Nazungumza kama mjomba.
Basi baridi.
Mjomba anapingwa.
Haipingwi.
Mjomba anapingwa.
Haipingwi.
Aya, tulia basi.
Haipingwi.
Ninapokuwepo sitaki ufanye vurugu zako za kijinga jinga. Tulia basi, tutengeneze mambo ya msingi.
Baridi.
Unaleta jazba katika pesa. Tengeneze jambo. Unaona
Tuendeleeni jamani, tuendeleeni. Mjomba yule pale ndo muhusika. Muhusika, kama una chochote ambacho unaweza kuzungumza mbele ya mama, mbele ya familia yako, na sisi tukiwepo hapa, karibu.
kama nilivyokufundisha, kavia mule mule, kavia mule mule.
Mama, mjomba, kaka Nagwa na mjomba wake Macha.
Be.
Mimi kama mhusika mkuu, kwanza ningeomba radhi kama nitakuwa na wakwaza. Mimi nimekubali kuolewa. Kaka Nagwa.
Kafanyaje?
Kwa hiyo hizo habari za milioni 10 kwenda jela miaka 30 sijaafiki kabisa. Kwanza mimi hapa nilipo ni mjamzito. Macha akienda jela, mwanangu atamlea nani? Mjomba, utamlea mtoto wangu? Kanagwa, utamlea mtoto wangu?
Kafanyaje?
Mjomba huyo anakuja Nagwa.
Siongee na wewe mshamba, tulia.
Naongea na mjomba mwenzangu hapa.
Kwa hiyo wazazi wangu, mimi kama mtoto wenu, naomba muikubali hiyo barua na mkubali hiyo mahari ya 200,000.
Usitupangie katika masuala ya mahari. Hapana, unapanga katika mahari wewe kama nani?
Sasa wewe ndo unaolewa?
Sasa wewe ndio umebakwa.
Kwa hiyo wewe ndio umebakwa.
Tufanyie haya, nimebakwa eh. Unasemaje?
Ah.
Ah?
Basi tukuoe.
Unamtukana eh?
Si una kutukana na kutukana vipi sasa?
Hebu acha mambo ya kijinga bwana, tunatulia afu tunakuta baraza kwa namna gani vipi?
Sasa mtoto mwenyewe si hataki.
Sasa kama hataki sasa anapanga masuala ya mahari, anapangaje mambo ya mahari?
Sasa kwani ukiolewa unaolewa wewe?
Kwani wewe ndio unaolewa?
Sikiliza, kwa hiyo ulikuwa unaleta mapicha picha kati ile mazingira yako mafleke unanipanga. Mimi nahangaika naenda narudi afu naletea wewe. Dakika zangu hizi mbili mwenyewe unajua.
Eh bwana. Naona hapa kitu kinachoendelea, kuna kitu kinaitwa ushubwada. Sikia nikwambie bwana. Kesi za namna hii dada usinishirikishe tena. Kabla hoja mchinchia mimi nishachinchi zamani.
Kaka kaa kwanza tuyamalize.
Ah! Sisi tuna mambo ile, sitaki kabisa bwana. Sitaki ona.
Baba alikuwa anataka milioni 10.
Ah, naitaka.
Njoo uchukue nyumbani basi baadaye.
Kivyere kwani liga.
Wewe kuniulika tayari.
Unauponza huo. Wewe unauponza huo mwili huo. Msinishirikishe upuzi, si utaki.
Alafu mtoto macho nisikize nikuchane sawa. Mimi mwenzio chizi na nimeishi na machizi kuliko wewe sio chizi, wewe mtoto mdogo tu. Mwisho siku nitakufanya ninavyojua mimi. Wewe. Dakika zangu hizi mbili unajua nilivyokuteka ndani nitakuteka tena. Leteni hayo mapicha picha yenu. Nitawateka wote nyinyi. Masa haipingwi.
Ah. Ishakuwa tatizo. Watu tupo kwenye kikao, tukae tuyajenge, tuyamalize.
Mama tugee tu baraka.
Eh?
Mpate mama hapo, mpate baraka, masuala mengine yaishi. Sawa. Mama, wewe ndio uliyebaki na wewe ndio kila kitu. Nafikiri linalotokea unaliona. Ehe, na wewe ndio tunakutegemea.
Sawa.
Unaonekana kabisa kama sura yako umekubaliana na hili swala. Tunakuomba tupatie baraka tu. Hawa wawane tulete barua, maisha mengine yaendelee.
Mimi nashukuru na kwa hilo, hakuna tatizo. Mimi nafikiri tumpeane mikono wanangu, muombeane radhi kwa yote yaliyopita, yaliyopita si mbele, tugange yajayo. Mimi niko radhi kwenu wanangu kuanzia leo mpaka kesho umrikiama. Eh?
Amin.
Napenda wanangu muishi pamoja kama mke na mume. Macha, huyu ndo mke wako. Jojo, huyu ndio mumeo. Umenielewa mwanangu? Nawaombea kila la heri wanangu, muishi kama mke na mume.